Na mtazamaji, tufululize moja kwa moja hadi kaunti ya Wajir ambapo maafisa wa polisi kwenye kaunti ya Wajir wamejikuta pagumu kufuatia madai ya kusita kuwatia nguvuni na kuwafungulia mashtaka washukiwa wa ubakaji katika sehemu hiyo. Wakazi wanadai polisi wamekuwa wakiwaachilia huru washukiwa wa ubakaji baada ya kulipa dhamana ya shilingi 10,000. Wanadai hatua hiyo inahatarisha maisha ya waathiriwa wa uovu huo ambao wamekuwa wakipokea vitisho vya kuuawa.
Wakazi katika kaunti ya Wajir sasa wanalaumu maafisa wa polisi kwa kutotekeleza majukumu yao ipasavyo kuhusiana na visa vya ubakaji katika sehemu hiyo.
Sasa polisi hajaamini mtoto mdogo hii kama anarepiwa. Anasema mtoto kama hii na rape kweli kwa akili. Mimi namwambia mwanaume akili hakuna. Kwa hivyo wewe peleka mimi hospitali. Alisema kama mtoto hii hajarepiwa, mama wewe naharibu hii watu jina, wewe tafungwa.
Wanahoji kuwa polisi waachilia huru washukiwa hao baada ya kuwatoza faini ya shilingi 10,000.
Why we can't get justice in the Maslaha system? The women are not brought to the table, or the complainant is not brought to the table to say what her problem or his problem is.
Walitaja kisa ambapo msichana mmoja wa umri wa miaka 13 aliyebakwa na afisa mmoja wa utawala aliyetiwa nguvuni na kuachiliwa huru, hatua ambayo ilikiuka haki za msichana huyo mdogo.
Polisi mbili ya wanawake alinipeleka na gari yao. Wakati daktari aliona, alilazwa kwa kitanda, akawasha sitima. Daktari aliastuka sana, alilia.
A baby carrying a baby is a scary, it's so shocking. I used to think this other Kenyan doing that. But today I witnessed several cases whereby a young girl under the age of 18 is carrying an infant baby and breastfeeding. She is now termed as a mother.
Aidha, walidai familia ya msichana huyo imekuwa ikitishiwa na mshukiwa huyo. Wamedai kuwa kutokana na hayo familia za waasiriwa sasa zimelazimika kuafikiana na washukiwa wa uovu huo, hatua ambayo ni kinyume cha sheria, hasa baada ya polisi kushindwa kuwafungulia mashtaka.
Justice will prevail. So we are telling that justice for our young girl. And we want to tell also one thing. Girl defilement is rampant to Wajir. Today we have the highest. 1,300 girls under the age of 18 are pregnant.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.